Wapi wazee? Tunamwombea uraia na atapata.
Na kanuni ndio zile zile zilizotumika kule na huku ndio zile zile.
Kanuni ndio hizo hizo kaka, hazibadiliki.
Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku tatu nne.
Yaani kumbe kuomba uraia ni rahisi sana.
Sema rahisi kuliko kupata namba ya NIDA.
Kuliko kupata namba ya NIDA.
Unaambua kuna mtu Ijumaa kaoa, Jumamosi anakuta ganda nalo.
Nchi na vituko hii. Bwana, mnasemaje waandishi?
Kwani KMziwanda mmefurahi lakini
Tujafurahi kushinda sita bwana. Sisi tunafurahia na mambo yetu.
hayo
Moja kuona wachezaji wetu zaidi ya 9 wanakwenda kuwa raia.
Ya kupambana. Wanapata wanakuwa Watanzania. Au masuala ya kufunga goli sita achaneni nayo. Sio shida zetu sisi.
tuzungumzie hizo, kuna wengine wanaenda,
Sisi hatutaki wakina nani?
si hawa raia ambao wameenda kuombewa Simba.
Sisi tunazungu tuna furaha kwa sababu wachezaji wetu 9
Alafu huyu hapa huyu Mutale mtoto wa mjomba wake.
kabisa ni ndugu. Sasa unafikiri mimi na Mutale nakafunga leo. Na yule ndo Mtanzania anayefuata.
Ngapi? 1 2. Kafunga 1 2.
Si kafunga mbili, sio mbili.
2. 2.
Moja bana. Moja.
Moja.
Mbona mnamjazia minyama?
Lile la pili amejifunga.
Ah.
Ila pia kaanguka anguka sana.
Wewe mbona ulivyosema 2 umekasirika? Ndio wale wale hao.
Oa, uraia tunao na tunatamba nao. Watu 9 wa maana. Wewe unafikiri mtu kama Che Malone Fondoh akiwa Mtanzania unajisikiaje?
Sasa mimi nataka nikuulize swali K. Ukisikia wachezaji wa Simba pao tu wamepewa uraia. Yule Chama leo unampeleka mkoa gani?
Ataenda wapi? Yule anakaa hapa hapa.
Umuone umbile lake kama mtu wa Mwanza Mwanza yule au Mzalamo?
Kwa hiyo nataka tumpe awe Mkigoma. Yule tunampeleka Kigoma.
Yule unampeleka Kigoma. Sasa sio Wazalamo tu pia hata mmoja.
Kwenye migebuka. Sisi wewe wenyewe Wazalamu unamwona au alivyokuwa mpole mpole. Yule sasa ndo Mzalamu. Umenielewa? Alafu sasa Mutale anakuwa Mdigo, ndugu yangu kabisa.
Digo.
Karamkaze nkaramuka hivyo tunazungumza lugha hii bwana Mutale we.
Moja.
Alafu sasa Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Tunaona libavu bavu lile.
Yule mtani wangu yule.
Unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ndio hiyo sasa. Mutale nani Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Alafu bwana Ateba.
Lakini fanya yote. Yule Kamara yule. Yule mdengereko.
Hapo unajivutia pazuri mbona? Mbona watu wote wanataka Wazalamu kaka?
Ngoma kutoka Rufaa Bibaswara yule.
Basi sawa. Ateba anakuwa Msambaa.
Sema Msambaa.
Watu wanapiga visimu balao. Unajua tabia za Wasambaa?
Najua.
Wasambaa wana mazongo vibaya mno kama Wadigo kaka.
Ila ananongwa.
Na nongo yetu yaishi.
Karaboue mmemwacha bana.
Karaboue Chamou. Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear. Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Na wana Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka. Tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi iwe kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI vile.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo hicho ni kitu tu cha ni warm up zimefanyika basi. Na kitu exact uko sawa. Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
Lakini
Mutale anakuwa Mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja. Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yani hilo ndio swala ambalo tuna.